Yanga wanaenda kucheza mchezo wao baadaye saa 1, lakini mchezo wao wa kwanza wa nyumbani walimfunga AS FAR Rabat.
Of course. Of course, goli 1-0.
Walimfunga kwa ushindi wa goli 1, waliibuka Yanga. Lakini JS Kabylie wao walipoteza kwa chuma 4.
Kabla walipoteza.
Leo Yanga wanaenda kwa namna gani kwenye mchezo huu?
Of course kama alivyosema Josephat Maila hapo, Yanga ambao mchezo huu timu za taifa magharibi kwanza tunazijua za ukanda ule kaskazini, ukanda wa kaskazini ni timu ambazo wenyewe wanasema home advantage ya Afrika ipo.
Wa kaskazini.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ukiangalia kama Kabylie tayari kashapoteza, ina maana ana nothing to lose tena kwenye uwanja nyumbani. Imani kubwa inakuwa kwamba hapa ni nyumbani na hatoki mtu, na nadharia hiyo haipo kwa Mkapa tu. Almost karibia timu zote za Afrika na hiyo nadharia kwamba nyumbani kwetu ni nyumbani kwetu. Na Yanga leo kwenye game ya leo of course ataenda kuingia kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu anajua anaenda kukutana na mtu ambaye tayari ameshajeruhiwa. Na kwenye Champions League kama hii kiukweli ukishapoteza pointi 6 mfululizo, kwako hesabu zinaanza kuwa ngumu. Hapo ndo zinaanza dua zile tuki waki, wenyewe hata hesabu za tuki waki, tukifungwa wakifungwa calculator, ukishapoteza.
Calculator.
Kwa hiyo kwa namna yoyote JS Kabylie lazima atampa mchezo mgumu na Yanga, na Yanga hatoenda kufunguka, lazima aende kucheza kwa tahadhari na discipline kubwa ya kumheshimu mpinzani wake JS Kabylie.
Kwa hiyo Yanga wana ushindi wa namna gani kwao unahitajika leo?
Yanga hata pointi moja akipata kwake itakuwa ni good.
Pointi moja kwake itakuwa ni good.
Kwake itakuwa ni good, sababu kupata alama kwenye viwanja vya ugenini Afrika ni nadra.